Empathy, and I believe that I'm kind and I'm nice. And I love having responsibilities, and I love fulfilling them. Yes.
That's amazing. So if we give you the crown for Miss Universe Tanzania, how are you going to carry on the roles of the queen? Because you're firstborn child, right? You're the firstborn.
Yes.
So tell me, how will you carry on these roles?
First of all, I'd like to say that I love the responsibilities of a queen. I genuinely love the idea of being a queen. So I'm gonna go through the society, and I'm gonna connect with my people, and I'll try to educate them, to talk to them, and to connect with them so that they can always come to me.
Dia. Okay, I want to teach you how proud you as Dia can be. If you know I am making Dia proud, you come first. So I know you want to make your parents proud, but I want you to start with you. I want to make Dia proud, Miss Judith, because if I make Dia proud, I'll make my parent proud. I want that to start with you. Okay?
Yes.
Love starts with you. Anything about you has to be first before anybody else. I'm not saying you should hate your parents. It's the same thing, but you first.
I understand.
Sawa?
Yes.
Yeah, Bulongo, I'll give you a yes. Kwa sababu you look more real to me.
Thank you.
And I love that.
Thank you.
And you have a lot of things to work on so you can pass the next round. Kama alivyosema kaka Joram, maintain your eye content, I mean your eye contact. Focus on what you're going to answer na ujiamini zaidi.
Okay.
Dia, I want to see Dia proud. So I'm going to give you a yes.
Thank you.
Okay? You're beautiful, and I want to see that Dia proud on the next round. Congratulations.
Thank you.
Naitwa Esther Isaac, ni binti wa Kitanzania mwenye umri wa miaka 21. Nimezaliwa Mwanza, kabila langu ni Msukuma. Kwa sasa naishi Dodoma, ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara CBE, nikichukua shahada ya TEHAMA, yaani teknolojia, habari na mawasiliano.
Nisalimie Sukuma.
Delagawiza mayo.
And you're standing like that and you're older. I'm older than you. I am standing here.
Delagawiza mayo.
Ah, thank you so much. And that's how we greet the Sukuma guys. I'm older, so she has to. Good job. Okay, Joram.
So how are you going to push culture to the universe? How will you push the culture in Tanzania to the universe?
Kitu cha kwanza, najivunia kabila langu, najivunia utamaduni wangu. Kwa hiyo nitahakikisha sehemu niliyotokea, yani Mwanza, namaanisha na utamaduni wangu wa Kisukuma, nitawakilisha vizuri kwenye shindano la Miss Universe kwa sababu nitawakilisha kwa njia ya mavazi. Mimi naamini mavazi ndo msingi kamili au nguzo kamili ambayo naweza nikaitumia kuwakilisha utamaduni wangu. Asante.
Okay, Esther, mimi nitakupa ndio kwa sababu I know how it feels kwanza kusimama kwenye kiatu ambacho hakikutoshi kuwa hapa. It's painful, lakini you're stepping on it kwa sababu you want to achieve something. I'm proud of you for that. Na ikitokea haujashinda leo, haujapita, I just want you to know that umeshinda viatu from me. I'll give you shoes to fit you.
Judy, don't make me cry. Esther, I love your story. Absolutely, absolutely love your story. And but the only thing that I want you to work on is you're very soft. You're too, too soft. People can take that as an advantage to just do everything that they want to do. Okay? So it's okay for you to be very soft. It's okay for you to be emotional, but at the end of the day, be very strong. So That when you walk into a room, you own it. You own your voice. You own whatever that you're saying. But you have such a beautiful story, and I feel like you fit so well in the theme this year, which is empowering beyond, empower beyond. So I would say yes. It's a big yes for me.
Esther, there's a reason why God gave you this opportunity to be here, okay?
Ndio.
Kwamba wewe umesimama kama sauti ya watoto wengine ambao hii kampuni au hii organization imekuwa inawasupport. There are so many out there, right?
Yeah.
Kwa hiyo naomba nakupa hii nafasi. I know there's a yes here, there's a yes here as well. You get proper shoes next time and next round. But I encourage you na nakushukuru pia that you're so brave to come here and standing for this type of group ya watoto na hapo watoto ambao wamesaidiwa na makampuni kama waliotaja, lakini pia ukipata hii nafasi tumie kuwatangaza watu makampuni kama haya na muendelee kuwashukuru publicly watu ambao wameweza kufanyaje kuwasaidia, kwa sababu it's better kurudisha nini fadhila.
Ndio.
Ukiwa unarudisha fadhila, Mungu anakufanyaje? Anakubariki. So congratulations. As for me, it's a yes. You're going to a next round, and I would like to see you more.
Thank you.
So I hope you'll be on top 5. See you next round. Congratulations.
Hello.
Hello.
My good name is Jacqueline Malimi, 22 years of age, coming from Dodoma. Why Empower Beyond? Empower Beyond because this is a platform. It's something that makes a person to go beyond what she believes, beyond what she can do, beyond what she's capable of showing to the people.
Absolutely love your voice.
Love it.
Okay? Absolutely. So Jacqueline, what's the best way women can have more seats at the table?
Women can have more seats to compete more with men if they're going to be empowered, if their voice is going to be heard with a lot of people. Because most women, they are shut down or they are not seen because they're not given a chance to speak out, they're not given a chance to show their capabilities to the world. Like, for example, me, if there was not this Miss Universe, people could not see that I am confident, I can speak, I can encourage, and that's all.
I have a question. I like how you speak. I like how you speak, but your body is not giving. Right? So speak and own what you're saying. Like I keep on saying, you guys need on, because your voice is very, very, very powerful, but your body is not matching. Okay? So put your shoulder back. All right? Put your shoulder back. Relax like that. And tell me, what do you think the youth of Dodoma needs at the moment?
The youth of Dodoma at the moment,
Yeah. Vijana wa hapa, what do they need?
All I can say is that they need people who can hold their hands, people who are going to support them to reach at a desired or a certain level that they can showcase what they're capable of doing.
Judith.
Jacqueline, niambie, where do you see yourself in 5 years?
It's a yes for me. I want to see you next round. All right, but we're going to work on that to make sure in the next 5 years you're in the parliament. Congratulations. Hello, ladies.
Hello.
Congratulations for being on top 10.
Thank you.
Now I'm going to ask you one question. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uko tofauti Na wasichana wenzako wote ulioshindana nao siku ya leo.
Habari, kwa majina naitwa Upendo Blas na miaka 26 kutokea Arusha. Kinachonifanya mimi niwe tofauti na warembo wengine ni kwa sababu najiamini na naamini kupitia hii platform nitafikia vijana wengi, especially wa kike, kwamba wanaweza kufanya kitu chochote, no matter their backgrounds, no matter mionekano yao na vingine pia. Asante.
Asante.
Kwa majina yangu naitwa Alfonsia Frederick Anderson, nina umri wa miaka 20, natokea mkoani Dodoma. Kitu ambacho kinanifanya mimi nitofautiane na wasichana wengine siku ya leo, kwanza kabisa mimi ni msichana ambaye ninajiamini, pia ni msichana ambaye ninapenda na ninatamani siku moja kuja kusimama mbele kwa ajili ya watu wengine ambao nitakuwa na msaada zaidi yao. Pia ninatamani siku moja mimi kama msichana, kama mrembo, kuja kuwasaidia watoto ambao wanaishi mtaani, kwani ninaamini kila mmoja wetu ana nafasi sawa katika ulimwengu huu. Nitakapokwenda kutoa msaada huo, ninaamini kila mmoja atapata nafasi ya kuonyesha kile alichonacho. Asante.
Good evening, everyone. My name is Dia Burongo. I come from Dodoma. Something which sets me aside from everyone is that I am determined, I am passionate, and I love what I do. I believe that I am a person that when given a chance, I will use that chance to empower others, to use the chance to always be there for the ones in need, to show impact, and to always support others. Thank you.
Habari za jioni. Kwa majina naitwa Elizabeth Samuel, nina umri wa miaka 26, natokea Dodoma. Kitu ambacho kinanitofautisha na wasichana wengine, cha kwanza kabisa mimi ni mrembo, pili ninajiamini, na pia ninaweza kufanya kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kuleta mabadiliko katika jamii yangu na kuweza kupaza sauti, kuwasaidia wale ambao ni wanyonge, wameweza kushindwa kupaza sauti zao, especially wanawake pamoja na wasichana ambao wamepitia katika unyanyasaji. Hivyo ninaweza kupaza sauti yangu na kuonyesha nguvu yangu na kuweza kuwainua wao. Asante. Kwa majina naitwa Faith Michael Mara, nasomea Chuo Kikuu cha Dodoma, pursuing Bachelor of Fine Arts and Design. Kitu ambacho kinanitofautisha mimi na wasichana wengine, cha kwanza ninajiamini, na pia ninaweza na ninaona kwamba nikipata hii title nitaweza kuleta mabadiliko chanya katika jamii.
Greetings, my name is Brenda Caliste Kanamogile, 23 years of age, and I'm from Dodoma. What sets me apart?
What's the last name?
Kanamogile. What sets me apart from other queens is my passion from Msichana Jasiri Project. With the grace of Miss Universe Tanzania 2025 and my profession being project planning, management, and community development, I'll reach wider range, I'll get to empower younger girls and get to further aspects. Thank you.
Good evening, everyone. My name is Rose Reagan Kauseni, a 25-year-old change maker from Dodoma. Well, what I think sets me apart from other girls, first of all, I believe every girl here is beautiful, confident, courageous, because showing up is not a small thing. But then I believe I am more courageous, purpose-oriented, and if I were given this chance, it It will not only change my life, it will change millions of young teenage mothers' life. And I will use this platform to encourage other people, whether they are leaders, teachers, or influencers, to support a young mom or a young woman whenever they see them. And because I strive to see a community where a young woman is not only given a second chance, but also develop mental health. Thank you so much.
Good evening, everyone. My good name is Janet Malimi, 3 years of age. What sets me apart from everybody competing is that I am a resilient person, intelligent person, confident person, that I can use my platform, I can use my voice, I can use my power to impact positively in people's lives.
Asante kwa nafasi hii. Naitwa Esther Isaac. Kitu ambacho kimenifanya niwe tofauti na watu wengine ni hisia zilizomo ndani ya moyo wangu ambazo zinanielezea mimi binafsi, lakini zinaelezea jamii na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu najua mwili wangu ni chombo, sauti yangu ina nguvu ya kubadilisha. Kama kauli mbiu yangu inavyosema, nimesaidiwa, nitasaidia na ninasaidia. Asante.
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Janet Anselme, and what sets me apart from every other contestant is because I'm determined, dedicated, and committed to what I want to achieve. And that makes me a strongest contestant, because when you are dedicated to something, when you're determined to achieve something, you're sure and you're capable of it. So commitment goes a way better with Miss Universe name. Thank you so much.
Your last name was?
Janet Anselme.
Can you spell your last name?
Anselme. Thank you so much.
So thank you, ladies. Tumewasikia, mmejibu vizuri. Sasa hivi inabidi mimi na majaji wenzangu tupitie na kuweza kuchagua top 5. So give us a few minutes. You're not stepping up out of that line mpaka tutaje top 5. But everybody mmefanya vizuri. Well done, Dodoma. Hello, ladies. Hello. Well done, Dodoma. You're giving us a very hard time. Lakini imefika wakati mimi niweze kutangaza wale top 5 ambao wataenda kuiwakilisha Dodoma na mikoa yake ambayo iko around Dodoma, meaning kanda ya kati, kwenda kwenye bootcamp ya Miss Universe 2025, Miss Universe Tanzania 2025, ambao in no particular order, I'd like to announce mtu wa kwanza ambaye ni Brenda Kanamogela. Congratulations, Brenda, you're going to the top 5. Anayefuata ni Rosemary Kauzen. Well done, Rosemary. Anayefuatia ni Dia Murongo. Dia Murongo. Anayefuatia ni Elizabeth Samuel. Huyu ni Janet Anselme. Congratulations to you five. Nyinyi mnaingia top 5. Mnaiwakilisha kanda ya kati kwenye bootcamp.
Ya Miss Universe Tanzania 2025. Lakini tu hamwendi peke yenu. Dodoma, I'm gonna use my wild card. Ni watu wawili. Hii nafasi naitoa kwa sababu najua nyinyi mtaiwakilisha vizuri sana Dodoma. Okay? Kama kuna vitu ambavyo nilikwambia ukajirekebishe, then understand the next step or next level inakuwa ni ngumu zaidi. Sawa? So I'll use my wild card ambayo sijawahi kutumia mara mbili kwenye mikoa yote ambayo nimekwenda, but I'm using it in Dodoma. So congratulations, Jacqueline. Jacqueline, you're joining Jacqueline Malimi. Well, you're doing your part. Jacqueline, you have all the power. You speak well. Use this chance to do better. Kwamba unaweza kujifunza, upate nafasi kujifunza, tuona kwamba wewe unaweza tuna uwezo wa kutransform to become what we really want for Miss Universe Tanzania. And the last one. Faith Marie. Faith, you're beautiful, and it's not only your body people see. I see more. I see a girl ambaye naweza nikamtransform. I want you, when you get this chance, I mean, I'm giving you this chance. When you get to the boot camp, train well, learn to adapt na kujifunza haraka vitu ambavyo unaambiwa ufanyeje, usivifanye. Kwa mfano, relax. Ongea, and I want you to own what you're telling us. Sawa, kama ni story, own. Kama huna uhakika na kitu unachokifanya, usinionyeshe mimi una uhakika. Sawa? Na it's okay kuwa honest kwamba I don't know hichi kitu. Samahani, sina uwezo, sifahamu zaidi kuhusu hichi kitu, lakini ningependa sana kukifahamu. Umeelewa? Pale unafungua nini? Unafungua mlango kufundishwa. You don't have to know everything. Tumeelewana? Sawa? So unafungua mlango wafanyaje? Kufundishwa. So hongerani sana, tumechukua wasichana wa saba Dodoma, lakini pia nipende kuwashukuru Upendo ya hongerani sana kwamba mmekuwa nyinyi brave, you took the next step. Kufanyaje? Kuja kwenye hii platform. Kwa hiyo kwa hilo tu nawashukuru na nawapongeza sana. Today might be a no, but it can be a yes somewhere else. We're still going to different places. You know, tunaenda Mbeya, tunaenda Mwanza, I mean, tunaenda Dar es Salaam and Zanzibar. Sawa? Kwa hiyo kama mmeamua mkajirekebisha, mkajifunze, you train yourself well to be ready, you can do that. But till then, I wish you all the best. Please join us as we celebrate with the seven girls ambao wanakwenda kwenye boot camp kuiwakilisha Dodoma au kanda ya kati kwenye boot camp ya Miss Universe Tanzania 2025. Hongerani sana. Sasa tutakuja pale, we join you guys, me and the judges. Hongera Dodoma, you did well. Congrats.